Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na mwanadada huyu hapa mrembo ambaye alishawahi kuwa moja kati ya baby mama wa Diamond Platnumz, moja kati ya wanawake ambao wamepata mtoto na Diamond Platnumz. Namzungumzia mtoto wa kiume anayefahamika kwa jina la D Dylan. Huyu hapa si mwingine bali ni Hamisa Mobetto. So kitu ambacho tunafahamu ni kwamba Hamisa Mobetto katika mahusiano yake na Diamond Platnumz yamekuwa na ups and down nyingi sana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni kwamba mahusiano ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz hayajawahi kuwa official. Yani hayajawahi kuwa official kwamba ni kwamba hawajawahi kudate publicly, yani publicly nikiwa namaanisha kwamba hadharani, kwa sababu Diamond Platnumz alichepuka na Hamisa kipindi yuko katika mahusiano na Zari the Boss Lady, na tunafahamu kwamba kitu ambacho kilisababisha hayo yote na yeye mwenyewe Diamond pia alifunguka ni kwamba issue nzima ya long distance relationship ilimshinda, yani yale mahusiano yake yeye na Zari, ukizingatia kwamba Zari alikuwa makazi yake alikuwa amebezi zaidi South Africa na Diamond alikuwa Tanzania, na ukizingatia ni kijana, kwa hiyo hivyo vitu kidogo vilimuia ngumu katika swala zima la kuwa kutulia yani. Kwa hiyo ikabidi achepuke na Hamisa Mobetto na ndipo wakapata mtoto anayefahamika kwa jina la D Dylan. So hicho ndio kitu ambacho kilisababisha mahusiano ya Diamond na Zari yakaisha. So kwa muda mrefu sana ni kwamba wawili hawa hawajawahi kuwa wapenzi officially na kuweka hilo swala wazi, lakini kumekuwepo tu na issue za hapa na pale na wamekuwa kama wanafanya ile co-parenting. Lakini pia vile vile kuna issue ambayo ilikuwa imesambaa sana mitandaoni kwamba Hamisa bwana haelewani na mama mzazi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Bi Sandra. Kwa hiyo ina maana kwamba uwezekano wa Hamisa kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz unaweza ukawa ni mgumu sana na kutokana na mambo hayo yote kutokea. So Hamisa Mobetto amebaki tu kuwa kama Mama D Dylan, mmoja kati ya baby mama wa Diamond Platnumz. Lakini hivi karibuni bwana ni kwamba kumekuwepo na habari nyingi sana zimesambaa mitandaoni na tunafahamu kwamba Hamisa amekuwa single kwa muda mrefu sana, na yeye pia alikuwa akiliweka hilo swala wazi kwamba yuko single. Lakini hivi karibuni bwana kuna picha zimesambaa tokea siku ya jana ni kwamba Hamisa bwana anaonekana yuko karibu sana na mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa jijini Dar es Salaam. Huyu hapa si mwingine anafahamika kwa jina la FRED VUNJABEI. So hii bwana ilianzia kipindi Hamisa na Fred wakiwa wamevaa mashati sare, ambapo watu wakaanza kuzungumzia hilo swala. Sasa hawakujifahamu kwamba je, Hamisa ni, kwa sababu tunafahamu pia Hamisa ni modo na ni vixen na vitu vingine kama hivyo, na ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha na fashion hapa Tanzania. Kwa hiyo tulivyoona amevaa yale mashati na kusambaa sambaa katika page za kina Vunja Bei, tukajua kwamba labda atakuwa anafanya kama ile brand deal au kwa namna moja au nyingine. Lakini tumeona pia ukaribu wao umezidi kuwa karibu zaidi, na page nyingi sana hapa Bongo zimekuwa zikitoa habari kwamba Hamisa Mobetto ana mahusiano na FRED VUNJABEI. Lakini hiki kitu sio kwamba kimeanza leo au jana. Haya mahusiano, huu karibu ulikuwepo kwa muda mrefu, lakini wakawa wanasema kwamba kila mmoja alikuwa kila akiojiwa anasema kwamba mwenzie ni rafiki yake na Fred ana familia na Hamisa pia, mpaka mke wa Fred anafahamu kwamba Hamisa na Fred ni marafiki na Hamisa ana mawasiliano mazuri tu na familia ya Fred. So lakini hivi karibuni sasa mambo kidogo yamekuwa hot zaidi na watu wanasema kwamba wawili hawa ni wapenzi. So video za Hamisa Mobetto akiwa na party na FRED VUNJABEI zimesambaa sana mitandaoni huko Instagram, kila sehemu unayokwenda unakutana na video hizo, ambapo watu pia wameweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, ambapo kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Huyu hapa anaitwa Elias Gypsum Designer amesema kwamba mwaka huu ni mwaka wa kula na kunywa. Huyu hapa anaitwa Official Sabra amesema kwamba mdangaji mkubwa huyo, kazi ni kudanga kwa wanaume wa wenzie tu. Fatuma Msafiri amesema kwamba Aristote huyu ni Yuda ambaye hata shetani hawezi fanya hivyo. Ni kwamba hizi video ambazo zimesambaa ni video ambazo zilikuwa zinamuonyesha, ni video ambazo amerekodi Aristote, ndiye aliyerekodi na kuzisambaza. So watu wanamuita Aristote ni Yuda kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Aristote yuko karibu sana na Diamond Platnumz, lakini pia sasa hivi tunamuona tena yuko karibu na mwanaume mwingine ambaye anatoka na baby mama wa Diamond Platnumz. Ndio maana watu hapo wamesema kwamba Aristote ni Yuda. Bing Penny amesema kwamba Hamisa na Fred wanapendezana. Material 50-50 amesema kwamba kuna Kuna mijitu ina paniki kwenye peji zao, walimuona Hamisa hivyo, sijui wanataka nini kwa Hamisa. Huyu hapa anaitwa Vanessa Fans amesema kwamba ila Shem hajapenda mambo ya Aristote kabisa. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba huyu anaitwa ya 1096 amesema kwamba kwani vidole vya Hamisa vina nini? Kuna mtu hapa anaitwa Samuel Venance amesema kwamba bwana Freddy anashindwa kujua wote wamerundikana hapo kwa ajili ya pesa, ajiulize hapo before yuko Kariakoo hali hiyo ilikuwepo. Anauliza hivyo jamaa, anasema kwamba wadada ni wengi sana sasa hivi wanajirundika kwa Freddy, lakini kipindi bado yuko underground, hana hili wala lile, yuko Kariakoo anahangaika na maisha. Je, hali hiyo ilikuwepo? Huyu jamaa labda anafahamiana vizuri na Freddy ndio maana ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Bree amesema kwamba Aristote huyo ni Yuda. Na kuna mtu mwingine hapa anaitwa Grayson Naomi amesema kwamba Hamisa lazima ajaribu bahati yake popote pale, mabwana aliozaa nao kwa mabwana aliozaa nao kumefungwa, akiwa anamaanisha kwamba mabwana ambao wanaume ambao wamezaa na Hamisa Mobeto sasa hivi ni kwamba vile milango imefungwa. Namuona Diamond Platnumz ni kwamba inasemekana kwamba Diamond naye pia sasa hivi ana mpenzi, lakini hajaamua kuweka public. Na pia vile vile upande mwingine huku kwa Majizo ambaye pia ameshawahi kuzaa na Hamisa Mobeto, ni kwamba na yeye pia ameoana na Lulu wiki moja tu iliyopita, na sasa hivi ni mume wa mtu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ndio maana sasa hivi unamuona Hamisa yuko karibu na Vunja Bei kwa mujibu wa mashabiki hapa. Lakini kuna comment mojawapo ambayo ni comment ya mwanadada fulani hivi, na yeye pia ni single mother tunaweza kusema hivyo, anaitwa Faiza Ali, ambaye nadhani watu wengi sana wanamfahamu kwa vitu vingi au matukio kibao ambayo ameshawahi kuyafanya mitandaoni. Faiza Ali ni moja kati ya watu ambao maarufu sana hapa Bongo. So Faiza yeye amekuja akaweka maoni yake kuhusiana na hili swala, na Hamisa naye pia akaja akamjibu Faiza Ali. Kwa hiyo Hamisa naye amefunguka kitu kuhusiana na hii situation ya yeye kuwa karibu na Fred Vunjabei. So Faiza yeye amekuja akaandika kwamba ila wanawake wanaomchukia Hamisa amesema, Faiza ameandika hivi kwa herufi kubwa, ila wanawake wanaomchukia Hamisa wana shida jamani, nishajua kwa nini wanamuita ili jina siwezi kulitaja. Kwa ameandika hivyo, kwa nini wanamuita hivyo au mdangaji. Wanawake tuna makasiriko mno na Hamisa, sababu mwenzetu amejua kuzaa sehemu ambazo watoto wake hawatahangaika wala kulialia njaa, na anapata sehemu za maana, ila hawa wengine tunadangia kwenye njaa hadi tunapata makasiriko. Hamisa anachotuumiza ni wivu wetu tu. Ameandika hivyo kisha akaweka emoji nyingi sana za kucheka, kwamba huyu amegusia, huyu Faiza Ali amegusia issue nzima ya kwamba Hamisa Mobeto bwana anazaa na wanaume ambao wako vizuri. Ni ukweli kabisa, hiki ni kitu ambacho amezungumza ambacho ni fact, kwa sababu tukiangalia mtoto wa kwanza kabisa aliyezaa Hamisa Mobeto amezaa na mmiliki wa media mkubwa tu hapa Tanzania, mmiliki wa E Digital, EFM na E Television, namzungumzia Majizo. Lakini pia mtoto wa pili amezaa na Diamond Platnumz, pia ni mmiliki wa media ya Wasafi TV na lebo nzima ya Wasafi, Wasafi Classic Baby, nazungumzia lebo ya muziki Diamond Platnumz. So ni kwamba wanaume wote hao wako vizuri na watoto wake hawapati shida, hawateteleki kinamna yoyote vile, kwa sababu katika swala zima la kiuchumi, swala zima la financial support inatoka kwa wazazi wao, so mambo yanaenda buruburu. So ni kwamba kwa sasa hivi pia tunamuona tena Hamisa Mobeto yuko tena na mtu mwingine ambaye pia naye pia ni mfanyabiashara. So the same apply, ni kwamba pia huyu jamaa pia mambo yake ya kiuchumi hayako vibaya, yuko njema. So hiki ndo kitu ambacho Faiza Ali amesema kwamba hii ndo sababu ambayo wanawake wengine wanamchukia Hamisa Mobeto. So Hamisa Mobeto akaja akajibu hii comment akaandika kwamba naomba apewe ulinzi faster. Afu akaweka emoji pale ya kucheka, ikiwa ina maana kwamba ameungana mkono na kitu ambacho amekiandika Faiza Ali hapa.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimetokea siku ya leo, nikaona nikuletee hii update ili na wewe pia ujue kwamba nini kina happen na kitu gani ambacho Hamisa amefunguka kuhusiana na swala zima la yeye kuwa karibu na Fred Vunjabei. So cha msingi zaidi kwa wewe kufanya ni kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.